Lakini pia Askofu Bernardine Mfumbusa, Justina Bare, Leonard Moshi, Margaret Ochai, Francisca Francis Okuirwa, Emilia Morris, Benedict Ferdinand, Edward Kalyemera, Sister Maria Edgar, Boniface Francis, Dionisia Boniface na Cristofano Boniface. Kristu mmoja anaombea marehemu wote wa toharani na hasa wale wasio na waombezi. Kumwombea Alex Kasopa huruma ya Mungu kwa ajali aliyopata na kuvunjika fuvu la kichwa. Mungu amsaidie kupona haraka. Imeombwa na familia ya Kasopa. Tunaendelea kuiombea ziara ya Papa Afrika ili iende vizuri kwa usalama na mafanikio. Tunaendelea pia kuombea amani duniani, hasa sehemu za vita, lakini pia kwa taifa letu. Wapendwa, katika somo la kwanza tunaona wivu wa wakuu wa makuhani dhidi ya akina Petro, na kwa sababu hiyo wanawafunga gerezani. Pamoja na kufunga gerezani, malaika wa Bwana anawatokea huko gerezani na kuwaweka huru, na wanarudi huko hekaluni na kumtangaza Kristo mfufuka. Kumbe Kristo mfufuka anatuweka huru sio tu katika dhambi, lakini hata katika changamoto zetu mbalimbali. Kwa hiyo tuendelee kumtumainia, tuendelee kuomba nguvu zake, msaada wake. Na Yesu anazidi kumwambia Nikodemo kwamba yeye ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo tufuate nuru hiyo ili tutokomeze giza. Tukiri sasa ukosefu wetu tupate kutakaswa na kustahilishwa kwa mafumbo haya. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaojuta dhambi zao, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Uketie kuume kwa Mungu Baba kutuombea, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Na Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. E Bwana, tunaadhimisha mafumbo haya kila mwaka, ambayo kwayo maumbile ya binadamu yalipokea tumaini la ufufuko na hadhi yake ya asili imefanywa upya. Tunakusihi kwa unyenyekevu ili kwa wema wako yale tunayoadhimisha kwa imani tuyapokee kwa upendo wa daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Yesu Kristo mwanao Bwana wetu, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Amen.
Amina.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume. Aliondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye, na hao ndio walio na madhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu, wakawakamata mitume wakawaweka ndani ya gereza. Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa, akasema, enendeni mkasimame hekaluni, mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. Nao waliposikia wakaenda alfajiri hekaluni, wakaanza kufundisha. Akaja kuhani mkuu nao waliokuwa pamoja naye, wakawakutanisha watu wa baraza na wazee wote wa wana wa Israeli. Wakawatuma watu gerezani ili wawalete. Hata watumishi walipofika hawakuona gerezani, wakarudi wakatoa habari wakisema, gereza tumeikuta imefungwa salama, Nao walinzi wamesimama mbele ya mlango. Lakini tulipofungua hatukukuta mtu ndani. Basi jemedari wa hekalu na wakuu wa makuhani waliposikia haya, wakaingiwa na shaka kwa ajili yao. Itakuwaje jambo hilo? Mtu mmoja akaja akawapasha habari ya kwamba watu wale mliowaweka gerezani wako ndani ya hekalu, wamesimama wakifundisha watu. Ndipo yule jemedari akaenda pamoja na watumishi wakawaleta, lakini si kwa nguvu, kwa maana waliogopa watu wasije wakawapiga kwa mawe. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Maskini huyu aliita, Bwana akasikia.
Maskini huyu aliita, Bwana akasikia.
Nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Maskini huyu aliita, Bwana akasikia.
Maskini huyu aliita, Bwana akasikia.
Mtukuzeni Bwana pamoja nami, na tuliadhimishe jina lake pamoja. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Maskini huyu aliita, Bwana akasikia.
Maskini huyu aliita, Bwana akasikia.
Wakamwelekea macho wakati wa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya. Maskini huyu aliita, Bwana akasikia, akamwokoa na taabu zake zote. Maskini huyu aliita, Bwana akasikia.
Maskini huyu aliita, Bwana akasikia.
Malaika wa Bwana hufanya vituo, akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumainia. Maskini huyu aliita, Bwana akasikia.
Maskini huyu aliita, Bwana akasikia.
Haleluya, haleluya, haleluya. Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, mauti haimtawali tena.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Utukufu wako ee Bwana. Yesu alimwambia Nikodemo, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, Na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Ndilo neno la Bwana. Sifa kwako ee Kristo. Dhambi zetu ziondolewe kwa Injili iliyosomwa. Amen. Mungu alimtuma mwanaye ulimwenguni ili tupate kuokolewa katika fumbo la Pasaka. Kwa imani na matumaini tumwombe katika shida zetu. Malaika wako walinde viongozi wetu wa kanisa dhidi ya maadui wasiokujua wewe, e Bwana. Twakuomba utusikie. Ubariki juhudi za viongozi wetu wa nchi katika kuyastawisha maisha safi ya raia wao, e Bwana. Twakuomba utusikie. Sisi sote tupende maisha ya nuru na tushirikiane katika kukemea matendo maovu, e Bwana. Twakuomba utusikie. Marehemu waliomwamini mwanao wasipotee, bali wapate uzima wa milele pamoja naye huko mbinguni, e Bwana. Twakuomba utusikie. Tunaomba hayo na utukirimie hata yale tusiyodiriki kuomba, kwa Kristo Bwana wetu. Amen.